Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'amah, hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'amal. Thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbih wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao naamini hivi sasa mnaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu hii pendwa ya ZVP Online TV. Awali ya yote, ama baada ya kumuhimidia Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedari wetu na amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Ndugu mtazamaji, baada ya shukurani zangu za awali, kama ilivyo ada yangu, nizirejeshe tena shukurani zangu kwa mara nyingine kwa Allah tabaraka wa taala kwa kunijalia mimi binafsi, kadhalika kukujalia wewe mtazamaji na kukuwezesha kuidhiriki siku ya leo muda na wakati kama huu. Naamini huu si ujanja wetu na wala si utashi wetu na wala si nguvu zetu na wala si mapenzi yetu, bali ni utashi wa yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Kwani ndugu mtazamaji, kujaliwa pumzi na Allah tabaraka wa taala ni neema iliyokuwa kubwa inayostahiki kushukuriwa na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu mtukufu ameahidi ndani ya Qur'ani pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nami nitakuzidishieni. Basi hivyo kila mmoja ana wajibu kufungua kinywa chake kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mtazamaji unayenisikiliza hewani hivi sasa, ni ndugu yako katika iman Ustadhi Said Zubairi Said kutoka katika kituo chako pendwa cha Al-Islah Islamic Dua Center, kituo ambacho kinachojishughulisha na masala ya tiba asilia, tiba mbadala na visomo vya ruqya kwa wale ambao wamesibiwa na matatizo tofauti tofauti, yawe ni matatizo ya kawaida na yale yasiyokuwa ya kawaida. Ndugu mtazamaji, matatizo yanayosababishwa na malighafi za kichawi au malighafi za kibaiolojia tumekuwa tukishughulika nayo 100%, na walillahi alhamdu, watu wengi wamekuwa wakifanikiwa na kuyaweka mambo yao kuwa katika mustawa, katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, asilimia kubwa ya matatizo yanayowakumba binadamu kwenye afya zao na kwenye maisha yao kwa ujumla, katika milango ya mali, milango ya biashara, milango ya ndoa, milango ya kazi na kadhalika, milango mingineyo, zaidi ya asilimia 75 huwa yanasababishwa na vitu vitatu. Hivyo ndugu mtazamaji, na kutaka uhudhurishe macho yako, hudhurisha masikio yako, nifuatilie kwa umakini kujua ni yepi hayo mambo matatu yanayosababisha mabalaa kubwa kwenye afya za watu na maisha yao kwa ujumla. Jambo la kwanza ndugu mtazamaji ni asihru, ni huu uchawi. Jambo la uchawi limethibiti kwa nasu ya Qur'ani. Allah tabaraka wa taala pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra, na hakukufuru Nabii Suleiman, lakini mashaitani ndio waliokufuru.
Walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Hii ndiyo Qur'ani inathibitisha ya kwamba uchawi upo na ulikuwa unafundishwa na mashaitani. Kwa kuwa uchawi upo, unatakiwa uamini ya kwamba asihru tuathiru fi badani almashur, kwamba uchawi unaweza ukaleta athari ama uchawi unaweza ukaleta madhara kwa yule anayetakiwa kurogwa. Kadhalika uchawi tuathiru fi tijara. Ndugu mtazamaji, uchawi unaweza ukaleta athari mbaya au unaweza pia ukaleta madhara makubwa katika biashara za watu. Halikadhalika ndugu mtazamaji, watuathiru fi amwali. Halikadhalika mtazamaji wangu, uchawi huu unaweza ukaleta madhara katika milango ya mali, halikadhalika katika milango ya ndoa. Na tunapozungumzia ndoa, Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bih baina almar'i wa zawjihi, ikawa watu wanajifundisha kutoka kwa hao malaika wawili, kwa wanaokubali kwamba ni malaika au kutoka kwa hao mashaitani wawili wa kijini, kile kinachoweza kumtenganisha mtu na mke wake. Hapa ndipo wataalamu wakasema miongoni mwa zile aina 410 za uchawi, upo uchawi ambao unaitwa as-sihru at-tafriq, ule uchawi ambao unaweza ukaleta farka baina ya wanandoa wawili, yani unaweza ukaleta farka baina ya mke na mume. Kwa hiyo miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unaleta farka baina ya mke na mume. Kwa hiyo tunarudi pale pale, uchawi unaweza ukaleta madhara, ama halikadhalika uchawi unaweza ukaleta athari mbaya, ama uchawi unaweza ukaleta madhara makubwa katika mwili wa yule ambaye anayetakiwa kurogwa. Kama ambavyo ndugu mtazamaji, uchawi unaweza ukaleta athari katika kazi za watu, halikadhalika unaweza ukaleta athari mbaya katika milango ya ahadi. Ili mtu aweze kufanikiwa lazima ahadi zake zikamilike. Lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa ni watu wa kuahidiwa, na vile ambavyo wanaahidiwa vimekuwa si vyenye kutimia. Ndugu mtazamaji, kama nilivyosema huko awali, zaidi ya 75% matatizo yanayowasibu binadamu yanasababishwa na uchawi. Lakini jambo la pili linaweza likawa ni sababu ya mwanadamu kuharibikiwa na maisha yake, ima afya yake kwa ujumla, ni masu shayatini, ni miguso ya kishaitani, kama ambavyo Allah tabaraka wa taala ametuainishia ndani ya Qur'ani kwamba miongoni mwa wale viumbe wanaoweza kusababisha madhara ni hawa mashaitani. Wapo watu wengi ambao tayari wamekwisha sibiwa na mashaitani katika miili yao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa bariki wasallam anasema, inna shaitana yajri minal insani majra dam, hakika ya shaitani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuingia kwa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Shaitani anaweza kuingia yeye kama yeye, lakini wakati mwingine anaweza kuingia na uchawi, kwa sababu mchawi kama mchawi, ndugu mtazamaji, hawezi kufanya uchawi kwa njia nyingine mpaka atumie njia za giza. Kwa hiyo shaitani anaweza kuingia na uchawi katika mwili wako, na yeye ndiye akawa anatumikisha uchawi katika mwili, na ndio maana utawakuta mashaitani wenye sifa za khudamu sihri, wenye sifa za kutumikia uchawi. Watu ambao wamesibiwa na miguso ya kishaitani wanazo dalili, mfano wa zile dalili kuhisi unatembelewa na vitu katika mwili, mfano wa sisimizi, lakini akipeleka mkono kupangusa hakuna sisimizi. Halikadhalika pia, ndugu mtazamaji, kuna wengine wanahisi wanapulizwa, lakini akitazama yule anayempuliza hamuoni. Kumbe shaitani tayari ameingia ndani ya mwili na anatembea kupitia njia za damu kwa ajili ya kueneza zile baadhi ya sumumi, zile sumu na kuutumikisha uchawi katika mwili. Wapo wenye matatizo, ndugu mtazamaji, mfano wa matatizo kama haya. Lakini kuna wengine, mtazamaji wangu, wana matatizo ya masul juz'iyya, wanayo miguso ya kishaitani ama mguso wa kishaitani ambao unasababisha madhara kwenye baadhi ya viungo. Tumekutana na watu wengi ambao wanashtakia miguu kuuma, halikadhalika wengine wanasema miguu kuwaka moto, wengine wanashtakia miguu kufa ganzi. Pengine madhara haya yanasababishwa na miguso ya kishaitani, mashaitani ambao wanatumikisha uchawi katika mwili wa binadamu. Kuna mtu mwingine tatizo lake ni tumbo tu, yani anakuwa mfano wa mama mjamzito, kitu kinatembea katika mwili, lakini amekwenda kupimwa hana ujauzito. Wakati mwingine tatizo hili huwa linawakuta hata baadhi ya wanaume kutembelewa na vitu ndani ya tumbo. Wakati mwingine tumbo linajaa gesi. Yote haya matatizo yanaweza kusababishwa na miguso ya kishaitani, mashaitani ambao huwa wanatumikisha uchawi katika miili ya binadamu. Taban, kuna mtu mwingine tatizo lake ni kutokana na sheitani anayesababisha kifungo katika mlango wa mali, kama ambavyo anaweza kusababisha kifungo katika mlango wa biashara, katika mlango wa ndoa, kazi na ahadi. Mambo yako yote yakawa yanavurugika, na huu ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea ili aweze kutazama, je, tutakufuru au tutamshukuru, tutamuasi au tutamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ametuletea mitihani hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha hivi hivi, ametupa silaha. Na silaha, ndugu mtazamaji wangu, ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, nami ninakupa kuwa ni faida kwa we mtazamaji ambaye unayenifuatilia kupitia chaneli yako hii pendwa. Vitu hivyo viwili, kitu cha kwanza ni silaha, na hiyo silaha yenyewe ni silaha ya dua, lakini silaha ya pili ni silaha ya dawa. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, tadawau ibadallah, peaneni dawa yenye waja wa Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifaa, hakika Mwenyezi Mungu hakuleta ugonjwa ila isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuwekea dawa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, silaha ni mbili. Silaha ya kwanza ni dua na silaha ya pili ni dawa hizi. Na tunaambiwa shabaha ya dua, silaha si kushika upanga, silaha si kushika bunduki, silaha ni dua. Ndio maana tunaambiwa dua silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya muumini, yusibu wala yukhti. Shabaha ya dua, ndugu mtazamaji wangu, inalenga na wala haikosi. Kwa hiyo dua zipo, halikadhalika pia dawa zipo. Na dua na kutumia dawa za miti hizi ambazo tunaziita ni dawa za kiasili, ambazo zimekuwa hazina shirki ndani yake. Kadhalika hizi dawa ambazo baadhi pia tumekuwa tukiziita ni dawa za kisunna. Lakini jambo la tatu, ndugu mtazamaji wangu, ambalo limekuwa na mchango mkubwa mno katika kuharibu maisha ya watu kwa ujumla ni hasadi ama kijicho. Ndugu mtazamaji, tunapofika katika hasadi na kijicho, kuna watu wanaweza wakalidogesha jambo hili, lakini jambo hili halidogeshwi. Jambo hili ni kubwa, jambo hili ni zito na lina madhara makubwa, pengine hata kuzidi huo uchawi na hiyo miguso ya kishaitani. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akizungumzia kijicho alisema, lau lingelikuwepo jambo ambalo lina uwezo wa kuitangulia qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kijicho kingeliitangulia qadari ya Allah. Namna kijicho kilivyokuwa na madhara kwenye afya za watu, biashara za watu, ndoa na kazi za watu. Kwa hiyo wapo watu wengi wameharibikiwa na maisha yao, wengine wameharibikiwa na afya zao, Kuna wengine, ndugu mtazamaji, wameharibikiwa na ndoa zao, lakini ukifuatilia na kuchunguza sababu kubwa ni kijicho. Hivyo basi tunao utaratibu mzuri hasa sisi katika kliniki zetu za tiba hizi, tiba za asili, tiba za kisunna, ambapo tunao utaratibu wa kuwaandikia watu ayatu Qur'aniya wale ambao wamesibiwa na vijicho, ili waweze kunusuru afya zao na maisha yao. Pia hao tunawahitaji wawasiliane nasi kwa nambari hizo ambazo zinapita hapo chini. Kwa hiyo vitu hivi vitatu, ndugu mtazamaji, vina mchango mkubwa zaidi katika kuharibu afya za watu na katika kuharibu maisha ya watu kwa ujumla. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, siku ya leo miongoni mwa zile aina 410 za uchawi, leo walillahi alhamdu, mtazamaji wangu, biidhnillah tabaraka wa taala, nitazungumzia aina moja tu ya uchawi ambao umekuwa unasumbua afya za watu. Ni uchawi hatari sana, na waathirika wa uchawi huu wamezunguka mashariki, wamezunguka magharibi, wamezunguka kaskazini na kusini kutafuta waganga wa kuwarogoroa, lakini wamegonga ukuta. Wamepoteza pesa zao, wamepoteza muda wao. Wakati mwingine madhara yameongezeka kwa sababu wamekwenda mahala ambapo si sahihi. Ndugu mtazamaji, uchawi nitakaozungumzia siku ya leo ni uchawi ambao unafahamika kama uchawi wa mionzi. Nikuombe endelea kunifuatilia kwa umakini ili kujua madhara ya uchawi huu. Huu ni uchawi ambao ni uchawi haukai ndani ya mwili, na unapokwenda kwa mganga, mtazamaji wangu, mara nyingi hawa waganga huwa wamekuwa wanakimbilia kwenda kukupa dawa za kunywa. Halikadhalika pia wengine wanakimbilia kukupa dawa za kupaka, na wengine wanakimbilia pia kukupa dawa za kujifukiza na dawa za kukoga. Baadhi yao wakizani moja kwa moja zile dawa zinakwenda kupambana na tatizo lililopo ndani ya mwili. Kumbe tatizo halipo ndani ya mwili, tatizo liko nje ya mwili. Kinachofanyika pale ni mionzi inaibuliwa na kuelekezwa moja kwa moja kwa wewe ambaye unaitakiwa kurogwa. Uchawi huu, mtazamaji wangu, ni uchawi hatari sana. Ni uchawi ambao umewakatisha tamaa watu wengi. Kuna baadhi ya watu wamebakia kusema potelea mbali, mimi kama ni kifo kwa ajili ya tatizo hili, acha kinikute. Nami nakwambia mtazamaji wangu, usikate tamaa, kwani kukata tamaa ni kujichukua kwa mikono yako wewe mwenyewe na kujipeleka kwenye maangamizi, jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analichukia sana, mtazamaji wangu. Na ndio maana akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, wala tulqu biaidikum ila tahluk, msijichukue kwa mikono yenu mkajipeleka kwenye maangamizi. Mwenyezi Mungu ametupa silaha ya dua, ametupa silaha ya dawa, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akalifafanua hilo akasema, tadawa ibadallah, pia nini dawa yenye waja wa Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifau, hakika Mwenyezi Mungu hakuleta ugonjwa ila isipokuwa ule ugonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuwekea ule ugonjwa dawa. Vipi wewe unakata tamaa? Vipi wewe unakaa na madhara? Madhara yanakukuta ukiwa umekaa, unapata madhambi kwa sababu unakata tamaa kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, mchawi anapotaka kukuroga uchawi wa mionzi, nini anachokifanya? Cha kwanza huwa anachukua kitu kinachoitwa atharul matlub. Hivi ni vile vitu vinavyonasibiana na wewe unayetakiwa kurogwa. Ni vitu gani hivyo, mtazamaji wangu? Yawezekana pia mchawi huyu anaweza akachukua nywele zako, au anaweza akachukua kit'atu minathaubi, kipande cha nguo, nguo ambayo tayari umekwisha kuivaa, jasho limebaki pale katika nguo. Kwa hiyo moja kwa moja itakuwa inanasibiana na wewe unayetakiwa kurogwa. Wakati mwingine anaweza akachukua hata kucha zako, au anaweza akachukua mchanga wa nyayo zako, au hata mate yako. Na mchawi anapovihitaji vitu hivi hapati tabu kuvipata, kwa sababu yeye huwa anatumia nguvu za giza. Na nguvu za giza kama nilivyosema mwanzo ni hawa shayatinul jinni, ni mashaitani wa kijini. Hawa huwa, ndugu mtazamaji wangu, hawaonekani. Ni rahisi kuja kukunyoa nywele zako, kuingia ndani ya nyumba yako, kuchukua kipande cha nguo. Ni rahisi kwao kukata kucha, ni rahisi kuchukua mate yako na hata mchanga wa nyayo, kwa sababu wao hawa hawaonekani. Kitu cha kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kumuumba Nabii Allahi Adam alayhi salatu wassalam kwa miaka zaidi ya 2000 kabla, Mwenyezi Mungu alimuumba mkubwa wa majini. Mkubwa huyu wa majini alikuwa akiitwa Sumayi. Kisha akamwambia, tamanni alayya ma shi'ita, tamani kutoka kwangu kile unachokitaka. Sumayi akatamani vitu vitatu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kitu cha kwanza huyu Sumayi alisema, atamanna anna nara wala nura. Huyu Sumayi anamwambia Mwenyezi Mungu, ninatamani sisi majini tuwe na uwezo wa kuwaona viumbe wengine, lakini hao viumbe wengine wasiwe na uwezo wa kutuona sisi. Kitu cha pili alichokisema huyu Sumayi, huyu mkubwa wa majini, akasema atamanna anna naghiba tahta thara, ninatamani sisi majini tupewe uwezo wa kuogelea na kupiga mbizi mpaka katika tabaka la chini kabisa la ardhi. Na kitu cha tatu huyu Sumayi akasema atamanna anna nasiraka haluna shayya, ninatamani sisi majini mmoja wetu anapozeeka awe na uwezo wa kurudi kuwa kijana. Tabaan, mtazamaji wangu, mahalu shahid nilipokuwa nikipakusudia ni katika hii mada yangu ni huu utashi wa kwanza aliyouomba huyu Sumayi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika utashi huo wa kwanza, hapo ndipo walipotuweza hawa majini, wanaweza kuingia ndani ya majumba yetu. Wewe umelala usingizi, tena usingizi wa fofofo. Na kilicho kibaya zaidi, mashaitani wanazo zile sumu, wakikupulizia tu utalala usingizi wa fofofo. Kwa shaitani atachukua fursa ya kukunyoa nywele wewe, na endapo anataka kipande cha nguo anaweza kuingia kwenye kabati, umehifadhi nguo zako, anakata kipande cha nguo, na kama anahitaji kucha zako atakukata wewe ukiwa umelala usingizi wa fofofo. Na anahitaji mate yako, ndugu mtazamaji, atakupambia ndoto wewe unakula vitu vibaya, unatema, kumbe tayari anapata fursa ya kuchukua mate yako. Kwa hiyo shaitani ana uwezo mkubwa aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala wa kuingia katika majumba yetu na kufanya lile analolitaka. Kuna baadhi ya watu wameshtakia kula nyama, kula vitu vibaya, wanatema wakiwa wapo ndotoni. Ndoto zote hizi, mtazamaji wangu, zinaonyesha kwamba wewe unafanyiwa uchawi wa mionzi. Yaani kuna vitu vyako vinachukuliwa, vinakwenda kuchanganywa na vitu vya kichawi kwa ajili ya kukuroga ule uchawi wa mionzi. Akishapata vitu hivi mchawi, cha kwanza anataka kujua nyota yako. Hawezi kukuroga mchawi mpaka ajue nyota yako. Na kitendo hiki kinatumiwa pia na washirikina. Anapotaka kufanya jambo la kishirikina, huyu mshirikina lazima aijue nyota yako. Na anaijua vipi nyota yako, mtazamaji wangu? Atachukua jina la kwako wewe na la mama yako, kisha anashusha hesabu, anaangalia hesabu ya jina lako na la mama yako. Akishapata hesabu hizi mbili, anajumlisha, anapata jumla moja kuu. Akishapata jumla moja kuu, Anagawanya kwa 12. Kwa nini anagawanya kwa 12? Kwa sababu mwaka una miezi 12. Lakini nyota ni kuanzia mlango wa kwanza hadi mlango wa 12. Ili aweze kuijua nyota yako, lazima hesabu ya jina lako na hesabu ya jina la mama yako atakapozijumlisha na kupata jumla moja kuu, agawe kwa 12. Ataangalia hesabu imeingia mara ngapi. Mtazamaji wangu, ataangalia ngapi na kipi kilichobaki. Kile kilichobakia ndiyo jawabu la kuijua nyota yako wewe. Kama itakuwa imebakia namba moja, moja ni witri. Mtazamaji wangu, namba moja katika hesabu zile, namba moja ni witri. Akishakujua hiyo, mchawi moja kwa moja anakwenda katika alqaulu ala burujil awwal, neno linaloihusu nyota ya kwanza. Kila kitu atagundua hapo, atagundua tabia ya nyota yako. Mathalan, kama imebakia namba moja, akishakwenda katika alqaulu ala burujil awwal, neno linaloihusu nyota ya kwanza, hapo atagundua kwamba nyota yako wewe ni nyota ya hamlu. Wengine wanasema ni nyota ya punda, yenye tabia ya moto. Akishajua tabia ya nyota yako, basi atakuroga wewe kupitia tabia ya nyota yako. Kwa mfano, tabia ya nyota yako ni punda, bimaana ni moto, asili yako wewe ni moto. Atakachokifanya, anaingia katika maabara yake, wahiya ghurfatu madhulumat, nacho ni chumba chenye giza. Akishafika mule, anachanganya na dawa za kichawi kupitia nywele zako zile alizochukua, kupitia kucha zako au kipande cha nguo yako. Akishachanganya, kuna maneno huwa anazungumza huyu mchawi. Wataalamu wanasema maneno hayo tahtawi ala shirki wa kufri, ni maneno ambayo yamebeba ukafiri na ushirikina mkubwa. Na akishamaliza kuyasema maneno yale, huwa unaibuka mzimu wa kichawi, shaitani wa kijini anaibuka kwa sura, tena tunaambiwa bisuratul kalbi, kwa sura ya mbwa. Wakati mwingine anaweza kuhudhuria mzimu ule kwa sura bisurati thuubani, kwa sura ya nguruwe, au bisuratu thuubani, au kwa sura ya nyoka. Lakini pia wakati mwingine au bisuratul insani, au kwa sura ya mwanadamu ambaye lahu sifatun ghariba, ana sifa yenye kutisha. Ule mzimu ukifika mahala pale, unasikiliza maelekezo kutoka kwa yule mchawi. Yule mchawi sasa atazungumza, nataka fulani bin fulani mwenye athari hizi, mwenye nywele hizi, mwenye kucha hizi, mwenye kipande hiki cha nguo apatwe na maradhi au nuksi au apatwe na vifungo. Tena hivyo vifungo vikatawale kwenye mlango wake wa mali, vikatawale kwenye mlango wake wa biashara, vikatawale katika mlango wake wa ndoa na kadhalika. Atasema lile analolitaka yule mchawi. Kwa nini? Lianna sihra, kwa sababu huu uchawi tunaambiwa muqayyad biawamiri sihri, uchawi huwa unafata maelekezo ya yule mchawi. Basi ule mzimu utatoa amri, chukueni vitu hivyo, nendeni navyo mkavizike, fi mushtaghlati nari, sehemu ambayo moto unawashwa masaa 24. Kwa nini? Kwa sababu tabia ya nyota yako na tabia ya yule anayetakiwa kurogwa ni moto, hivyo lazima arogwe kupitia tabia yake. Kwa hiyo mchawi anachokifanya, mtazamaji wangu, anachukua zile athari zako, anachanganya, anakwenda kuzika katika sehemu inayowaka moto masaa 24. Na akikosa mahala unapowashwa moto masaa 24, basi yeye mwenyewe atawasha kila siku moto masaa 24. Na akishamaliza kuzika pale, huwa anazungumza maneno kwa mara nyingine. Yale maneno aliyoyazungumza kwenye maabara yake ndiyo anakwenda kuzungumza mahala alipozika hirizi ile, maneno ambayo tunaambiwa tahtawi ala shirki wa kufri. Narudia tena kusema maneno hayo yamebeba ushirikina, yamebeba ukafiri, sio maneno mazuri, ni matambiko maalum.
Akishazungumza na ule mzimu, ule mzimu utakuja tena katika sura nyingine, na ukishakuja pale utaibua mionzi ya kichawi, na ile mionzi itaelekezwa moja kwa moja kwako wewe unayetakiwa kurogwa, mwenye nywele hizo au mwenye kipande hicho cha nguo au mwenye kucha hizo. Ile mionzi ya kichawi ikishafika, kama mchawi amekusudia maradhi, utapata kitu kinachoitwa asihrul maradhi, uchawi unaozalisha maradhi. Na kama mchawi atakuwa amekusudia wewe kupata nuksi, utapata kile kitu kinachoitwa asihrun nahsi, uchawi unaokwenda kuzalisha nuksi, kama ambavyo anaweza akakuroga kimvuli kibaya ambacho kimvuli hicho kitakuwa kinatangulia kwenye kila jambo lako zuri. Kienda kwenye biashara zako, kimvuli kibaya kinatangulia, hautouza. Unakwenda kuomba kazi, kimvuli kinatangulia, hautopata kazi. Unafanya application, lakini kila unapopeleka maombi unagonga ukuta. Kumbe mchawi amekukusudia wewe kimvuli kibaya kikutangulie kwenye kila jambo lako lililokuwa zuri. Kwa hiyo uchawi unafata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Kwa hiyo kinachofanyika pale, mtazamaji wangu, ni mionzi tu inaelekezwa kwako wewe mgonjwa, wewe muathirika. Unaweza ukadhani kwamba tatizo lipo ndani ya mwili, lakini kumbe tatizo halipo ndani ya mwili, tatizo lipo nje ya mwili. Kilichofanyika pale, mtazamaji wangu, ni mionzi kuibuliwa na kupelekwa kwako wewe. Unaweza ukatumia sana dawa za kunywa, ukadhani unakwenda kupambana moja kwa moja na tatizo lililopo ndani ya mwili. Unakoga dawa, unajifukiza dawa, unapaka dawa, kumbe tatizo liko pale pale. Na tunaambiwa walmashuru fi hadha alhali, yule aliyerogwa anapofikwa na hali ya uchawi wa aina hii, uchawi wa mionzi, tunaambiwa kullama zada naru shiddatu zada taathiruhu, ule moto unapokuwa ukiongeza spidi mahala ulipozikwa ule uchawi, tunaambiwa ndipo pale madhara, matatizo ya yule aliyerogwa huwa yanaongezeka. Lile joto la moto linapopungua, matatizo kidogo, mtazamaji wangu, huwa yanapoa. Kama ni mgonjwa basi anapata nafuu, na kama dawa ametumia, unaweza ukahisi ile dawa imemsaidia. Lakini mchawi anapochochea moto, ule moto unapoongeza spidi, zile athari na yale madhara huwa yanaongezeka. Umerogwa kupitia tabia yako, kwa sababu nyota yako na tabia yako wewe ni moto. Si lazima mchawi atumie mahesabu. Wachawi pia wana njia zao za kienyeji kujua nyota yako ni nyota gani, ili aweze kukuroga vizuri. Lakini mchawi anaweza akafanya hesabu ya jina lako au la mama yako, akapata jumla moja kuu, ikaingia mara kadhaa, ikabakia nambari mbili. Ikibakia nambari mbili, basi mchawi moja kwa moja anakwenda katika alqaulu ala buruji thani, neno linaloihusu nyota ya pili. Hapo atagundua kumbe nyota yako ni athauru, ni nyota ya ng'ombe, tabia yake ni udongo, na huenda ikawa inatawala katika siku ya Ijumaa. Ataitumia siku hiyo ya Ijumaa kukuroga, na ataitumia tabia ya udongo, kwa sababu nyota yako wewe tabia yake ni udongo. Kwa sababu nyota yako wewe tabia yake ni udongo, nini anachokifanya huyu mchawi? Akishakuwa amepata nywele zako au kucha zako au kipande cha nguo, anaingia vile vile kwenye maabara yake ya kichawi, wa hiya ghurfatu madhuluma, nacho ni chumba chenye giza. Akishafika humo, anachokifanya huyu mchawi ni kuchanganya vile vitu vyako na dawa za kichawi. Akishamaliza huyu mchawi kuchanganya, kwa sababu tayari ameshajua nyota yako ni udongo, anakwenda kuzika ule uchawi kwenye udongo. Na mara nyingi wachawi udongo wanautumia ni udongo wa makaburi. Anaweza kwenda kuzika kwenye kaburi la mzee au kaburi la kijana au kaburi la mwanamke au kaburi la mwanamume au mtoto mdogo.
Wakati mwingine anatafuta kaburi la mtu aliyekufa kwa ajali, mtazamaji, anakwenda anazika, au katika kaburi la mtu ambaye kifo chake kimesababishwa na kujinyonga, anakwenda anazika, au kaburi la mtu ambaye mauti yake yamesababishwa na maradhi, magonjwa ya zinaa, kulingana na lile analolitaka kukufanyia mchawi. Kuna baadhi ya watu wamewaroga binadamu. Asihru allati tusabbibu sui al-akhlaq, uchawi ambao unakwenda kusababisha tabia mbovu. Yani mtu anakuwa na tabia ya uzinifu, anakuwa na tabia ya uzinifu mpaka anapata maradhi ya kisasa, na kifo chake kinasababishwa na hayo maradhi. Anaweza kadhani ilikuwa ni tabia ya kawaida, kumbe upo uchawi unaokwenda kusababisha tabia mbovu. Asihru tusabbibu sua al-akhlaq, uchawi unaokwenda kusababisha tabia mbovu. Mtu anaweza akarogwa tabia ya ulevi, akawa ni mlevi mpaka kifo chake kikasababishwa na ule ulevi. Huu ni uchawi unaosababishwa na tabia mbovu. Kwa hiyo mchawi akitaka kufanya hivyo, anakwenda kuzika hirizi ya ule uchawi kwenye kaburi la yule aliyekufa kwa ulevi au uzinifu, kulingana na namna anavyotaka kukuroga. Lakini kama ni mtu amekufa, sababu ya kufa kwake ni kuungua na moto ndani ya nyumba, anakwenda kuzika kwenye kaburi la yule ambaye amekufa kwa ajali ya moto. Na kama ni kuzama baharini, hali kadhalika atakwenda kuzika kwenye kaburi la ambaye alizama baharini. Basi mfano wa kifo chako utakuwa ni mfano wa yule ambaye hirizi imekwenda kuzikwa kwenye kaburi lake. Na haya mambo, ndugu mtazamaji wangu, yanatokea na tumefanya utafiti na wala hakuna wasiwasi, kwa sababu ilmu tibi, elimu ya tiba ambayo msingi wake umejengeka kwenye majaribio. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ajali zao zimekuwa ni ajali ambazo ni zenye kutengenezwa, kama ambavyo wataalamu wanatuambia, famina sihiru ma tusabbibu almaut, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unakwenda kusababisha kifo. Kwa hiyo wapo watu ambao vifo vyao vinasababishwa na uchawi. Akishakuwa amezika huyu mchawi kwenye kaburi ile hirizi, anazungumza maneno haya, na maneno haya nimesema yamebeba ushirikina. Kwa nini? Lianna sihri, kwa sababu ya uchawi, muqayyadatu bi awamiri sihri, uchawi huo unafuata maelekezo ya yule mchawi namna anavyotaka. Kama anataka maradhi, itaibuliwa mionzi na itaelekezwa moja kwa moja kwako wewe unayetakiwa kurogwa hayo maradhi, na utapata asihlul maradhi, uchawi unaozalisha maradhi. Kama ni nuksi utapata nuksi, kama ni vifungo utapata vifungo, kama ni inkisi basi itakufika. Unaweza ukawa unadhani tatizo unalo ndani ya mwili, kumbe tatizo lipo ndani, kumbe tatizo halipo ndani ya mwili, tatizo lipo nje ya mwili. Kilichofanyika ni uchawi wa mionzi. Mionzi imeibuliwa, imeelekezwa moja kwa moja kwako wewe. Uchawi huu waganga wengi, mtazamaji wangu, wamefeli kuurogoroa kwa sababu uchawi unaofanywa kitaalamu, na wewe unayetakiwa kurogwa lazima uende kitaalam. Walmashuru fi hadhihi alhali, yule aliyerogwa anapofikwa na hali hii ya uchawi wa mionzi, uchawi ambao hirizi imezikwa katika makaburi, uchawi ambao hirizi imezikwa katika makaburi, yara fil manami kaannahu fil maqabira, siku zote au mara kwa mara zitakuwa zikimwijia ndoto, anakuwa anaota yupo makaburini. Wewe ambaye mtazamaji wangu unaota upo makaburini, hii ni dalili kubwa inaonyesha umerogwa uchawi wa mionzi, uchawi ambao haukai ndani ya mwili. Uchawi huu unakaa nje ya mwili, na mahala penyewe si pengine ni kwenye makaburi. Wayara kaannaha ikhtalata maa almauti, lakini wakati mwingine humwijia ndoto, anaweza akaota yupo amechanganyikana na watu waliokufa, na tunaambiwa akiguswa na hao watu Atapata kutoka kwa watu, walioduni mambo yanayomchukiza. Atafikwa na madhila makubwa kutoka kwa watu ambao ni duni kabisa, mpaka yeye mwenyewe anaweza akastaghrab, akastaajabu, hawa watu duni wameniwezaje? Ni kuota umechanganyikana na wafu, watu waliokufa, na wakawa wanakushika wewe. Kwa nini? Kwa sababu umefanyiwa uchawi wa mionzi na hirizi imechanganywa na vitu vilivyonasibiana na wewe, imekwenda kuzikwa makaburini. Wakati mwingine zinaweza kukujia ndoto wewe mwenyewe, unaota unakosha maiti au unabeba maiti, au wakati mwingine yupo kwenye misiba au kwenye mikusanyiko ya watu. Zote hizi zinaonyesha kuwa umerogwa uchawi wa mionzi na hirizi imezikwa makaburini. Jambo kama hili, uchawi kama huu umeelezwa ndani ya vitabu, na sisi biidhnillah tabaraka wa taala, kwa maarifa aliyotupa Allah tabaraka wa taala, tuna uwezo wa kukurogoroa vizuri kabisa. Kuna vitu vikichanganywa vinavyo uwezo mkubwa wa kwenda kupambana na uchawi wa mionzi. Kama umerogwa kwa miaka 20, 30, tunaweza kukurogoroa kwa muda mchache. Narudia tena kusema ofisi zetu zinapatikana Tabora mjini, mtaa wa Usagara, eneo ni Almadrasatul Wataniya. Kwa wale ambao wanahitaji maelezo ya kuwasiliana nami, tuwasiliane kwa nambari hizo zinazopita hapo chini. Ndugu mtazamaji, mchawi anaweza akagundua kuwa nyota yako ni maji baada ya kuwa amefanya mahesabu. Kwa hiyo atakuroga kupitia tabia ya maji. Nini atakachokifanya? Utaratibu ni ule ule wa kupata vitu vinavyonasibiana na wewe, kama ni nywele, kama ni kucha, kama ni mate au mchanga wa nyayo zako. Akipata anachanganya na vifaa vinavyotokana na uchawi. Akishachanganya, anachokifanya ni ule uchawi kuutia kwenye chupa, kisha anafunga ile chupa, anaambatanisha na kitu kizito, anakwenda kutosa kwenye maji baharini ama kisimani ama ziwani ama kwenye kisima au kwenye mto. Na hii inaitwa asihru wudhi'a fi qawariri. Wakati anatupa yule mchawi atazungumza maneno yaliyobeba ushirikina na ukafiri. Akishamaliza kuzungumza maneno hayo kwa idadi maalum, huo unaibuka mzimu. Mzimu huo ndiyo khadimu sihri, jini anayetumikia uchawi wa majini. Akishaibuka huyo jini, anaibua mionzi kuelekeza moja kwa moja kwako wewe unayetakiwa kurogwa, na anwani kubwa ni zile nywele zako au kipande cha nguo zako au kucha zako au mchanga wa nyayo zako. Uchawi na ile mionzi utakuja moja kwa moja kwako wewe unayetakiwa kurogwa, kwa sababu uchawi utakuwa umechanganywa na vitu vinavyonasibiana na wewe. Ule uchawi utakapokufika, wataalamu wanasema walmashuru fi hadhihi lhali, aliyerogwa anapofikwa na uchawi huu wa majini, yara fil manami kaannahu yasbahu fil bahari, atakuwa anaota kama vile anaogelea baharini, au yamshi fauqa almai, au anatembea juu ya maji, au yupo katika fukwe za bahari. Wakati mwingine anaweza akaota anatumbukia kisimani, kama uchawi umezikwa kisimani. Uchawi huu ni uchawi wa mionzi. Unaweza ukahisi upo ndani ya mwili na unatembea ndani ya mwili kupitia damu. Utatumia dawa zitakazokwenda moja kwa moja kwenye damu, kumbe tatizo lipo nje ya mwili. Kilichofanyika pale, mtazamaji wangu, ni mionzi kuibuliwa na kupelekwa moja kwa moja kwako wewe. Wengine wamehangaishwa na uchawi wa aina hii, wakakoga tu dawa, wakajifukiza dawa, wakajipaka dawa, lakini dawa zinagonga ukuta, kwa sababu lazima utumie dawa zinazokwenda kupambana na mionzi nje ya mwili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa bariki wasallama anasema, likulli da'in dawa, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawa baraa biidhnillah, dawa itakapowafikiana na ugonjwa basi mgonjwa hupona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Usimpe tu mgonjwa dawa wakati bado haujafanya majaribio kuwa dawa hii itakwenda kupambana na uchawi wa mionzi. Badala ya kumponya mgonjwa, yawezekana ukamzidishia matatizo kwa kumpa dawa zisizokuwa na faida. Zipo dawa ambazo mgonjwa akizitumia kwa kunywa tu ama kwa kukoga ama kwa kujipaka, zinakwenda kuibua mionzi fulani kuelekea mahala ulipozikwa ule uchawi, hali ya kuwa na tija na matokeo kwenda kubatilisha ule uchawi. Unaweza ukashangaa pia, anajuaje kama dawa hii inakwenda kubatilisha uchawi wa mionzi? Ilmu tiba asasuhu mabniyu ala tajarrub, elimu ya tiba msingi wake umejengeka kwenye majaribio. Kwa hiyo kwa uchawi wa aina hii, uchawi wa mionzi, jitahidi tuwasiliane kwa nambari hizo ambazo zinapita hapo katika skrini yako. Lakini pia mchawi anaweza kagundua tabia ya nyota yako wewe ni hewa. Kwa mfano nyota yako ni kamar, ni nyota ya mwezi, tabia yake ni hewa. Kwa hiyo atakuroga kupitia tabia ya hewa. Kwa hiyo atakachokifanya ni ile hirizi ya kichawi ambayo ameichanganya na vitu vinavyonasibiana na wewe, anakwenda kuining'iniza fi mahali rihi, mahala ambapo upepo unavuma sana. Mara nyingi huwa anatumia kule maporini, sehemu ambayo haionekani na watu hawapiti. Mchawi anafanya hivyo. Wataalamu wanasema kullama zada riyahu shidda zada taathiruhu, upepo unapoongeza spidi ndipo pale matatizo ya yule aliyerogwa huwa yanaongezeka. Kinachofanyika ni nini? Ni yule khadimu sihiri, yule jini anayetumikia uchawi wa hewani, huwa anaibua mionzi ya kichawi na kuielekeza moja kwa moja kwako wewe unayetakiwa kurogwa, mwenye athari hizo, mwenye nywele hizo, mwenye kucha hizo, au mwenye kipande cha nguo hizo. Anaelekeza mionzi kwako wewe. Walmashuru fi hadha alhali, na aliyerogwa anapofikwa na hali hii ya uchawi huu ambayo mtu amerogwa kwa tabia ya hewa, ukishamfika uchawi huu akawa anaugulia maumivu, yara fil manami kaannahu yatiru fil jawi, mara zote ndoto zitakazokuwa zinamwijia atakuwa anaota kama vile anapaa angani, au yasqutu min makani ali, au anaporomoka kutoka katika sehemu za juu. Ndoto hizi zinabashiri kwamba wewe umefanyiwa uchawi wa mionzi na uchawi wenyewe umekwenda kutundikwa fi mahali rih, mahala ambapo upepo unavuma. Ndugu mtazamaji, kwa ajili ya uchawi huu ambao nimeuzungumza, unaweza ukafika katika ofisi zetu za Al-Islah Islamic Dua Center zinazopatikana Tabora mjini, mtaa wa Usagara, kata ya Tambukareli, eneo ni Almadrasatul Wataniya. Walillahi alhamdu, tunaweza tukawasiliana kwa nambari hizo zinazopita hapo katika skrini yako. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.